Majina naitwa Judith Ongoro, mimi ni mama wa watoto watano na wajukuu wawili. Mimi si msichana, ni mama aliyekomaa katika ndoa. Ninaelekea miaka 30, jinsi mama yetu alivyosema yeye. Mimi pia naelekea hapo katika ndoa, 30 years katika ndoa. Kwa hivyo nimekomaa katika ndoa, na wewe pia nataka ukomae katika ndoa. Tumsifu Yesu. Jinsi tulivyoanza siku ya jana na leo, mahubiri, mafundisho yamepita mahali hapa mazuri sana. Ninashukuru kwanza mamangu kwa kunikaribisha kwa ajili ya haya mafundisho. Barikiwe sana na Yesu. Ninashukuru wale waliopitia katika mafundisho ya siku ya jana na leo, hata mimi nimepata kitu. Hakika nimechongeka mahali hapa, maana mimi kuna yale pia siyajui. Kupitia hayo mafundisho mimi pia naenda kufanyia kazi kwa mume wangu, maana mimi pia nina mume ambaye ni mchungaji, nampenda sana. Tumsifu Yesu. Sasa sisi wachoshe, tunaingia katika maandiko. Jitayarishe, na ukiwa unaenda shambani, kwanza nakuuliza swali, ukiwa unaondoka unaenda shambani, wewe unabeba jembe ama unawacha jembe nyumbani? Unabeba jembe. Jembe yako uko nayo, maana hii sasa ni shamba. Yatakana uwe na Biblia na kalamu na vitabu, maana haya mafundisho ukiwa hutaandika mahali basi ndio inaenda hivyo. Yatakikana inapofundishwa kuwa na kitabu na kalamu, andika. Ukiwa na nafasi nyumbani kuanzia Jumatatu napitia haya maandiko sasa, unasoma polepole na Roho anakufunulia zaidi. Usiwe unapofundishwa tu wewe unakaa tu ni kusikiza tu ama unasoma tu maandiko, hakuna mahali unaandika, hiyo inaenda. Kuwa na kalamu na kitabu, unapofundishwa andika, inakaa sasa akilini. Unapokaa nyumbani sasa umekosa kazi, maana wamama wana kazi nyingi, wamama wana shughuli nyingi sana, lakini saa zile umepata nafasi kadogo ka kupumzika, unasema wacha nipitie yale maandiko sasa nisome, na unafunuliwa na Roho zaidi. Tumsifu Yesu. Haya, twende. Kama una kalamu na kitabu na Biblia, ninapenda yule anakuwa na Biblia. Tumsifu Yesu. Maandiko yamesomwa mahali hapa, hata mimi yangu ni hayo, lakini ufunuo ni tofauti. Kila mmoja ana ufunuo yake tofauti, vile Roho anamfunulia. Tumsifu Yesu.